Mtazamaji wa TzSpy TV, karibu tena kwenye siku nyingine. Hii ni siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2022 na kusogeza vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi. Mnavyoliona, habari ya kwanza inasema kwamba kwa nini mashahidi 11 kesi ya Mbowe hawaonekani? Ni kwenye kurasa namba 3 utapata taarifa zaidi ya gazeti la kweli la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mahojiano na IGP Sirro funguka mauaji ya Mtwara. Amesema kwamba ukweli wa hili jambo lilikuwa na ugumu kwa kuwa lilihusishwa na maafisa wa polisi, hata namna ya kwenda nalo lilihitaji weledi na umakini, lakini tumefanya kazi kubwa niliyotarajia ingechukuliwa kwa mtazamo chanya, lakini hali ilikuwa tofauti. Kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine ni habari picha kama unavyoiona hapo, ni inasema kwamba Samia na Lissu waamsha shangwe. Ni kwa mara ya kwanza Rais Samia na Lissu wamekutana ana kwa ana na kufanya mazungumzo, huku wananchi wakiyapokelea kwa furaha kubwa. Kwenye ukurasa namba 3 utapata taarifa zaidi kuhusu kukutana kwa Lissu na Rais Samia huko Ubelgiji. Habari kubwa nyingine kwa gazeti la Mwananchi inasema kwamba wabunge walia na umeme Januari, aeleza sababu. Ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la Mwananchi kuna taarifa zaidi. Kwenye habari ya uchumi, gazeti la Mwananchi inasema kwamba mustakabali wa wanyamapori na mabadiliko ya tabia nchi. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 14 na namba 15 wa gazeti la kweli la Mwananchi. Kisha gazeti lingine, hili ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ya kwanza inasema kwamba 0-7, hii ni magoli ya Simba. Simba alipata 7 alipokuwa anacheza na Ruvushooting siku ya jana tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Chama apewa kazi maalum, apiga hati ataki, Boko aanza kutupia Simba ile kombe, alijilipi. Habari nyingine inasema kwamba Europa League siku ya Alhamisi leo watacheza Barcelona na Napoli kwenye saa 2:45 usiku. Habari kubwa nyingine inasema Mayele amkuna Nabi asisitiza kwa Faridi wala habahatishi. Sasa mabosi wa Simba wadai shilingi milioni 13. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ripoti maalum mapya kifo cha Sonso. Kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti lako la Mwanaspoti utapata taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kwanza inasema kwamba Dr. Mwinyi asaini ya miswada ukiwemo uanzishwaji wa mamlaka dawa za kulevya. Habari nyingine inasema kwamba 30,000 za magonjwa za mweka matatani mtumishi wa afya. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti hili la Uhuru inasema kwamba mwili wa Dr. Mwele kuwasili nchini kesho. Habari nyingine kwenye kurasa ya mbele ya gazeti lako hili la Uhuru inasema kwamba uwekezaji Zanzibar, wa Misri wapeleka fursa za kiuchumi. Ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mikakati kukabili bei ya mafuta soko la dunia. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wataalamu wa afya nchini wafunguka madhara ya dawa ya P2. Habari kubwa nyingine ni habari picha, unaona ni Rais Samia akutana na Lissu Ubelgiji. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Majira. Habari ya kwanza inasema kwamba bodi ya vileo Zanzibar yapewa ushauri mzito. Ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine inasema kama mwili wa Dr. Mwele kuzikwa Jumatatu mkoani Dodoma. Ni kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba mwalimu aliyebaka wanafunzi 13 wafungwa maisha. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Majira inasema kwamba siku za IGP Sirro kizimbani za wadia. Okay, inasema pamoja na Ole Sabaya katika kesi inayomkabili Mbowe na wenzake ni iwapo mahakama itatoa wanakesi ya kujibu. Uamuzi huo kutolewa siku ya kesho. Kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba machifu wapigiwa magoti kukomesha mauaji.
Ni kwenye ukurasa namba 4 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine nasema kwamba umeme wa mtega waziri Makamba. Hili gazeti la Majira. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Nipashe, habari kubwa ya kwanza nasema kwamba wanafunzi adaiwa kuuawa kwa kukatwa mapanga na kaka yake. Habari zaidi unaipata kwenye ukurasa wa namba 3 wa gazeti la kweli la Nipashe mwanga kwa jamii. Kwenye habari ya michezo gazeti la Nipashe inasema kwamba Mbappe hakufunguka kuhusu ubora wake, ni kwenye ukurasa namba 20 ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba utendaji TANESCO walishtua bunge, wadai shirika la STAMICO wanafanya kazi nchi mbili tofauti. Kwenye ukurasa namba 2 utapata habari zaidi yaliyomo kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Habari inasema kwamba mwili wa Dr. Mwere sasa kuwasili kesho kwenye ukurasa namba 4. Habari nyingine inasema kwamba Nape atoa msimamo madai ya wizi wa bando, ni kwenye ukurasa namba 3 gazeti lako hili la Nipashe utapata habari zaidi. Habari kubwa inasema kwamba wabunge waitaka ripoti ya uchunguzi moto soko la Kariakoo. Habari ya michezo kwenye gazeti lako hili la Nipashe nyingine inasema kwamba Yanga SC inasema ushindi ni jadi yao, ushindi jadi yetu. Ukurasa namba 24 kuna taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari inasema kwamba nani kama mama, Rais Samia ateta na Lissu jijini Brussels Ubelgiji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Makamba amesema nipeni muda. Amesema wamekuta matatizo makubwa TANESCO, wamekwenda kuyatatua. TANESCO yaanzisha mradi wa dola bilioni 1.9 kuongeza vituo vya umeme na kuimarisha njia. Amesema baada ya miaka 4 hatutakuwa tena na tatizo la kukatika katika umeme nchini. Habari kubwa nyingine inasema kwamba RC Hapi aanza kufanyia kazi maagizo ya rais, awasimamisha kazi wakuu wa idara wa kupisha uchunguzi, atoa wiki 2 kwa wakurugenzi kuweka fedha za makusanyo benki kama kuna walizotafuna kukiona cha mtema kuni. Kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti la kweli la Jamvi la Habari utakuta habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba kada Chadema jela maisha kwa kuchoma nyumba. Habari zaidi unapata kushika gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jiji. Habari ya kwanza ni ya michezo, inasema kwamba majeruhi ya wapasua kichwa Yanga ni kwenye ukurasa namba 24 utapata hii taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba RC Kunenge na jitihada za utatuzi wa kero kwa wawekezaji ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa inasema kwamba undani Tanzania kutengeneza chanjo ya uviko 19 ni kwenye ukurasa namba 4 kwenye gazeti lako hili la Jiji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba sumaku umeme kumaliza uviko 19 Zanzibar. Ni teknolojia mpya ya vipimo vya uviko 19 vinapima hadi umbali wa mita 1. Zanzibar yawa ya kwanza kutumia barani Afrika. Ni kama kamera, hakuna kuchukua sampuli, si lazima vipitishwe mdomoni. Ni kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa zaidi kuhusu hichi kifaa cha kupima uviko kilichopo Zanzibar. Habari kubwa nyingine inasema kwamba bilioni 1 tengwa kwa wabunifu Maksatu kwenye mwaka 2022. Ni kwenye ukurasa namba 3 utapata taarifa zaidi. Habari picha unapoona ni Lissu yuko na Rais Samia wamekutana nchini Ubelgiji. Habari kubwa nyingine inasema kwamba polisi Kilimanjaro wamkamata makumi ya wahamiaji haramu. Habari nyingine unapata hapa hapa kwenye la Jiji inasema kwamba mabadiliko tabia nchi ya waathiri watoa tiba asilia kwenye ukurasa namba 8 gazeti la la Jiji kuna taarifa zaidi. Habari kwenye gazeti jingine linalolishika ni gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba RC Pwani amesema siridhishwi na uchangiaji wa pato la taifa, ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo. Kwenye habari ya michezo, gazeti la Tanzania Leo inasema kwamba Nabi amesema hatuhofii kucheza Manungu kwenye ukurasa namba 24 kuna habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Samia na Lissu wateta mazito, wafanye kikao kifupi chenye tija, wazungumzia ustawi wa Tanzania. Ni ombi la Lissu na Samia amkubalia. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Tanzania Leo kwenye ukurasa namba 3. Habari nyingine inasema kwamba wabunge nipeni muda, yani maneno ya Makamba ni kuhusu sakata la kukatika umeme kwenye ukurasa namba 2 utapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Kahyarara amesema kupanga bei ni kosa la jinai. Ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba bodaboda 3 wauawa huko mkoa wa Mtwara kwenye ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Inaendelea kusema kwamba miili yao yatupwa msituni, polisi wamesema. Habari nyingine inasema kwamba mwili wa Dr. Mwere kuwasili Dar Ijumaa kwenye ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Inaendelea kusema mazishi yatafanyika Jumatatu Mvumi mkoani Dodoma. Nikishika gazeti lingine la mwisho ni gazeti la Tanganyika. Habari ya kwanza inasema kwamba mwanzilishi wa bajaji afariki dunia. Kwenye ukurasa namba 18 wa gazeti ya kweli ya Tanganyika, ukweli, haki na uthubutu, utapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba amuua mdogo wake kwa kumkatakata kwenye ukurasa namba 4 utapata stori kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba makocha waeleza timu kukamia vigogo kwenye ukurasa namba 24 pia utapata taarifa hii kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Tanganyika inasema kwamba Lissu arudi kuliamsha dude, ateta na Rais Samia Ubelgiji. Kwenye ukurasa namba 3 utapata story kiundani. Habari nyingine inasema kwamba Spika Dr. Tulia aigonganisha CCM na Chadema ni kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba ugonjwa wa kisukari wazidi kuwa tishio ni kwenye ukurasa namba 17 utapata habari zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti yako la Tanganyika inasema kwamba mbaroni mwarobaini wa bei ya mafuta watajwa kwenye ukurasa namba 3 kuna taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji, huwa unapata taarifa kwa uharaka zaidi.